TV Updates.
Naam, kutoka kampuni ya meli Tanzania TASHICO, habari mpya leo ni kuhusiana na ufafanuzi wa meli ya MV Serengeti ambayo hivi karibuni imezua taharuki kutokana na taarifa zisizokuwa rasmi zilizozagaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tunaye kaimu mkurugenzi mtendaji hapa, Wakili Alphonse Sebukoto, anatueleza hasa nini kimejiri katika meli hii.
Kwa kifupi, hapa tulipo ni bandari ya Mwanza Kusini, ambako ni sehemu pia ya maegesho ya meli zetu ambazo haziko kwenye uendeshwaji. Sasa katika meli hizo usiku wa kuamkia tarehe 26 tulipata taarifa kwamba meli hiyo inaonekana imeegemea upande wa nyuma. Wenyewe mabaharia wanasema it has listed aft. Sasa kama inavyoonekana hapo ni kweli kwamba imelalia upande wa nyuma, na meli kulala ni madhara kwamba lazima maji yameingia ndani ya meli. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa hizo tulikuja kuona na tukakuta kweli meli imeingiza maji. Meli hii historia yake ni kwamba tangu mwaka 2016 imeegeshwa kwa ajili ya kusubiri matengenezo makubwa. Sasa imekuwa tu ikitazamwa na kuangaliwa na wataalamu wetu kuhusiana na usalama wake, ambavyo sasa kwa kuwa haifanyi kazi za mara kwa mara na wataalamu wetu nao wanaiangalia kila baada ya muda. Sasa katika kipindi hiki ambacho ilikuwa imeegeshwa hapo na maji kuingia, ilikuwa ina siku tu kama mbili au tatu imekaguliwa na kukutwa kwamba iko sawa. Kwa hiyo maana yake ni lazima kutakuwa na chanzo ambacho kimesababisha maji kuingia na kuipeleka chini upande wa nyuma. Sasa tofauti na tafsiri kwamba meli imepinduka au imezama, meli hii haijapinduka wala haijazama, isipokuwa tunasema kama tulivyosema imeegemea upande wa nyuma ambako imeelemewa na maji. Kwa hiyo hapa shughuli zinazofanyika ni kuinyanyua kule nyuma ambako imelala ili irudi katika hali yake ya kawaida na kuondoa yale maji na pengine kutafuta chanzo kilichosababisha maji kuingia, kwa sababu meli hiyo imeegesha muda mrefu, kuna uwezekano chuma kuoza kikasababisha tundu maji yakaingia, au kukaja wimbi likapiga likaingiza maji yakawa mengi yakasababisha meli tena nayo kuegemea upande wa kule nyuma ambako maji yameenda. Kwa hiyo mpaka sasa hatujaweza hasa kujua vizuri sababu za kwa nini meli hiyo imeegemea huko upande wa nyuma na kwa nini maji yameingia, mpaka wataalamu watakapoirudisha katika hali yake ya kawaida, ndipo sasa ipandishwe kwenye chelezo kwa ajili ya kukaguliwa mwili wake wote.
Na kwa upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokozi,
Kwa jina naitwa mkaguzi msaidizi Said Sekibojo wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mwanza, kitengo cha uokoaji ndani ya maji. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tulifika eneo la tukio na tukashirikiana na vikosi vingine vya uokoaji, kwa maana ya kwamba divers kutoka TPA, divers kutoka TASHICO na divers kutoka Polisi Marini. Kwa hiyo sote kwa pamoja tulitengeneza timu ambayo tulishirikiana kwa ajili ya kusaidia ni namna gani tunaweza kuinyanyua hii meli. Divers, kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi ni kuifunga meli katika chombo ambacho kitaiwezesha hii meli kunyanyuka, kwa maana ya kwamba ya dock. Na zoezi hilo lilifanyika kwa jana na zoezi la kunyanyua likaanza, lakini tukabaini ya kwamba waya ambazo tumezifunga hazina uwezo wa kuweza kunyanyua ile meli. Kwa hiyo zoezi hilo tunaendelea nalo kwa ajili ya kuimarisha zile nyaya ili zoezi la kunyanyua, kwa maana ya kwamba maji yanapotolewa kwenye dock, inaponyanyuka ina uwezo wa kunyanyuka pamoja Na hii meli ya Serengeti ambapo bado kwa nyuma bado kuko chini, kumefika kabisa chini, kwa maana kwamba ya ground.
Naam, mtazamaji unalolitazama hili ni eneo la bandari ya Mwanza Kusini, sehemu karakana ya meli ambako zinakwenda kufanyiwa ukarabati na pengine kupaki huko zile meli ambazo zina uhitaji wa kufanyiwa marekebisho. Sasa unayoona hapa ni moja kati ya meli hizo, ndio hiyo MV Serengeti ambayo imekuwa ikipaki hapo toka mwaka 2016. Na si sahihi kama ambavyo taarifa zimekuwa zikisema kwamba meli hiyo ilikuwa iko safarini na mzigo. Meli hii ilipaki toka mwaka 2016 ikiwa hapo hapo unapoitazama, na iko katika mpango wa serikali wa kufanyiwa ukarabati mkubwa ili kurejea katika shughuli zake za kawaida. Naam, jina langu ni Edmond Rutajama nikizungumza kutoka hapa katika bandari ya Mwanza Kusini, na hii ni Meli TV ya kampuni ya Meli Tanzania.